Moja kati ya taarifa kubwa leo Jumapili ni taarifa ya Paul Makonda kuteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ni uteuzi ambao umekuwa ni mkubwa na unaendelea kuteka taswira kwa wengi kuendelea kuzungumza mambo mbalimbali. Tunafahamu Paul Makonda katika nafasi ya uongozi imechukua muda mrefu, hajaonekana katika nafasi yoyote ya uongozi tangu mwaka 2020. Imechukua miaka takriban 3 Paul Makonda kuwa nje kabisa ya uongozi kwenye eneo lolote lile, baada ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na baadaye kutenguliwa katika wadhifa huo, hatimaye leo tena ameweza kurejea kuongoza nako chama kikubwa kabisa, Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa baada ya uteuzi huo wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi, wengi wanaendelea kuweka maneno kwa maana ya kuweza kukomenti kuhusiana na uteuzi huo wa Paul Makonda. Miongoni mwa walio comment na kuandika kitu kuhusiana na uteuzi wa Makonda ni pamoja na Nape Moses Nnauye, mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Mtama, lakini pia waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Yeye ameandika kuwa mdogo wangu Paul Makonda, akisema mdogo wangu Paul, karibu sana kwenye uongozi wa juu kabisa wa chama chetu. Nina hakika umetumia vizuri muda wa likizo and now you are ready for the job. Hongera kwa kuaminiwa na kutakia kila la heri. Ameandika hivyo Nape Moses Nnauye akimtakia heri Paul Makonda. Wengine walioandika kupitia mitandao mbalimbali na hiyo ya Makonda ni kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, akiandika hivyo kuhusiana na hiyo nafasi ya Paul Makonda. Lakini mwingine ambaye ameandika ni mwana mitandao Mange Kimambi. Yeye ameandika, wananchi mpo poa, amkeni. Habari zilizonifikia asubuhi ni kwamba Daudi Bashite muda wote anarudi mjini. Sasa ni hivi, CCM wamekaa chini, wamejitafuta mpaka mwisho, wakaona hawawezi kuongoza nchi bila Bashite. So hapa tunavyoongea wanataka kumleta awe mwenezi wao. Hiyo ilikuwa ni kabla ya taarifa hiyo ya uteuzi kutolewa. Akaandika, haya matajiri, msiseme sikuwaambia mapema, msiseme mmepata surprise. Kama una mali za kukimbiza kimbiza, jangili linarudishwa kwenye system any day from now. Yani CCM wamekaa wakashauriana, wakaona bila hiki kichwa chenye vyeti feki hawawezi. Mliokuwa mnasubiri sheria ifuate mkondo wake kwa matukio yake ya nyuma, inabidi msubiri mpaka CCM watakapoamua kuwa no one is above the law. Mimi akasema CCM, mimi nina swali, kama mmeamua kurudisha sina Sabaya mrudishe tu. Akamtaja hapo Makonda na akasema na Sabaya walikuwa na tofauti gani? Warudisheni tu wote. Akaandika hivyo Mange Kimambi. Mwingine aliyeweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ni Ally Hapi ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, lakini baadaye akawa mkuu wa mkoa wa Tabora na baadaye kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, na hivi sasa hayupo kwenye nafasi ya uongozi. Yeye ameandika, hongera sana Mwamba, jambo moja naamini ni kuwa unajua nini kinatakiwa na kipi chama chetu kinastahili. Kila la heri kwenu, proud of you guys. Akaandika TBT Baba Kegan kwa maana ya Paul Makonda akimtagi pamoja na Sofia Mjema kwenye picha hizo ambazo wameonekana wakiwa pamoja. Moja ya picha hiyo wakiwa pamoja na Sofia Mjema, lakini picha nyingine yuko Makonda, Ally Hapi pamoja na Gray Mwandri. Yes, ndivyo ambavyo imekuwa na kuhusiana na uteuzi huo wa Paul Makonda. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.